Mahali kama hapa nafikiri maneno yatakiwa yahesabike, ya maneno kwa hisabu, kwa sababu ya wakati. Mimi kalima fupi aliyoizungumza ndugu yetu Mahmud kwa kweli imeniathiri sana, na kilichonisikitisha alipotaja neno la kusema wapwani yasikitisha, ukiwatazama ni watu wapenda kuangushana na kufanyiana vitimbi. Baadhi yetu walipiga makofi. Mimi nikajiuliza, haya makofi hupigwa tu au hupigwa mahali pake? Hapo ilikuwa labda watu walie, si mahali kupigwa makofi. Makofi hupigwa kwa maneno ambayo labda ni ya kutufurahisha, lakini yale maneno ni ya ukweli, ni maneno yafaa tuyazingatie. Na mimi ndugu zangu, kwa dakika hizi 5 nataka nianze na hii aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Aya hii ndugu zangu ilikuja kuvunja tofauti zote, kama ni weupe, kama ni weusi, kama ni Waarabu, kama ni wasiokuwa Waarabu, kama ni Wazungu, kama ni Wahindi. Ikisha kuja kuwa nyinyi ni watu wa la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Tayib, kwa waumini ni ndugu. Je, hii message ikifika kwetu yaishia hapo? Baada ya kuwa watu ni ndugu, watakiwa waweje? Ndio Waswahili hapa wanasema undugu ni kufaana wala si kufanana. Bimaana jambo lolote analolizungumzia Mwenyezi Mungu, kuna Waarabu wanasema kuna mustalzamat al-ukhuwa. Undugu hivi hivi tu hausaidii kitu, hata mliozaliwa baba moja au mama moja, lakini kama hamupeani, hamsaidiani, hamkatazani mabaya, hamuhurumiani, hauna faida undugu huo. Same katika dini, yani Waislamu, ikiwa sisi ni ndugu lakini hatusaidiani, hatupeani, hatusukumani mbele, undugu huo hauna faida. Sasa waonaje badala yake iwe sisi twachimbana, twaangushana, twauana, twatukanana, huwa tumetoka kabisa. Nataka tu niwapeleke kwenye aya nyingine, kisha nyinyi muje kwenye aya hii muziunganishe. Aya nyingine kwenye Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu asema ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Hakika enyi, Mungu anasema enyi watu, wala sio waumini, enyi watu nyote, hakika tumewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamume na mwanamke, tukawajalieni mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mjuane. Nataka niwaambie hili neno mjuane, hasa tafsiri yake nini na wanazuoni wametafsiri vipi. Hii litaarafu si kujuana tu kuwa huu ni Mwarabu na huu ni Muhindi na huu ni Mwafrika. Kujuana hapa, twendeni kwenye neno lenyewe la Kiarabu litaarafu, asili yake limetoka kwenye neno urf au maaruf. Kwa lugha nyingine itakuwa ni kuwa Mwenyezi Mungu amewaumbeni nyinyi kutokana na mwanamke na mwanamume, akawajalia makabila na mataifa mbalimbali ili mfanyiane mazuri, ili msaidiane. Na hii ni mwito kwa wanadamu wote. Ndugu zangu, sisi Waislamu ikiwa hatutoweza kuvunja zile tofauti zetu ambazo zipo na hazitubanduki, zipo, tukishindwa kuelewa jinsi gani tutaamiliana na zile tofauti zetu, hatuwezi kuwa na maendeleo, hatuwezi. Tawapa mfano mmoja tu. Sisi tumeambiwa kwamba hili eneo hili ni la Wasunni, lakini Wasunni wenyewe ukienda deep, Wasunni wote hawajaelewana kwenye mambo yote, hata katika afkar, katika madhehebu ya kifiki tumetofautiana. Je, kama tutabaki sisi umoja wetu na upendo wetu na kushikana kwetu twajenga kwenye zile tofauti, huyu ni wangu basi nitashirikiana naye, hutokubaliana naye jambo fulani basi tutafanya kazi pamoja, huyu hatukubaliani naye, wallahi hatuwezi kushikana. Ni paka tusitazamane kwa misingi ya hayo Mungu aliyokataza, si ukabila, si uzalendo, wala kutazamana kimadhehebu, wala kutazamana kwa rai za kifikihi. Tuacheni hayo, twendeni kuwa Twaweza kushirikiana pamoja na kwamba tumetofautiana kwenye baadhi ya mambo. Namaliza maneno yangu nikiwaambia, lau atakaa Muislamu hapa, aje na Myahudi asimame hapa, aje na Mkristo asimame hapa, waamue wote kuyafanya mambo mawili. Jambo moja, tufanyeni jambo kwa maslahi ya vijana wetu hapa kwetu Pwani mathalan, na jambo la pili, tujaribuni hawa vijana wetu wasivute unga, tuondoshe mukhaddarati. Je, kushikana huku kutafaa ama hakutofaa? Tutasema itawezekana vipi? Huyu ni Myahudi, huyu ni Mkristo. Mimi nawaambia yafaa kisheria. Mtume wetu Muhammad alipoitwa na Makureish kwenye muungano unaoitwa Hilful Fudul, alikwenda na ni mushrikuna wale wanaabudu masanamu. Tena Mtume akasema kwenye mwito huu, lau ningeitwa mwito huu nitakwenda kokote. Yaani hata kama manake yeye ni Muislamu na wale, lakini madamu ni mwito wa kheri, mimi nitashiriki. Je, kama sisi ni Waislamu na tumetofautiana tofautiana hivi, hakuna njia ya kuweza kushirikiana sisi kwenye masalihi yetu ya kijamii? Hivi kweli jamani, maulidi kwa mara moja tu kwenye mwaka yaweza kutusababisha sisi na mengine yote tusiyafanye, mazuri tusisaidiane na mabaya tusiyakataze? Sababu ni nini? Huyu husoma maulidi, hasomi maulidi. Nafikiri mshanielewa, na kama hamtaki kunielewa, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.